Karibu katika Watchlist episode ya 8. Mimi ni Kelvin Kagambo na kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kukupa list ya movie 10 kali unazoweza kutazama weekend hii. Na kwa sababu leo ni siku ya Valentine, tumeamua kuifanya episode hii special kwa wapendanao. Kwa hiyo tutakuwa na movie 5 zinazohusu mapenzi na 5 zilizobaki zitahusu theme nyinginezo. Kumbuka kusubscribe ili tukiweka list nyingine Ijumaa ijayo uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza kulike na kucomment ukituambia movie unayoipenda zaidi kati ya hizi, na usisahau kushare na wenzako ili mfaidi kwa pamoja. Namba 1, Southside with You.
The one from Harvard Law. He invited me to a community event.
So what's this boy's name?
Barack Obama.
Barack what a...
Barack Obama na mke wake Michelle ni moja ya kapo ambayo ina inspire kapo nyingi duniani zinazopendana. Sasa movie hii ya Southside with You inaonyesha jinsi penzi la wawili hawa lilivyoanza, jinsi walivyokutana kwa mara ya kwanza, walivyotoka date kwa mara ya kwanza, walivyokiss kwa mara ya kwanza na mengine walioyafanya kwa mara ya kwanza. Movie ilitoka mwaka 2016 mwezi wa 9 tarehe 15 na imekuwa ni moja ya movie ambazo hutazamwa zaidi kwenye msimu wa mapenzi namna hii. Namba 2, Me Before You.
No, stay. Tell me something good.
When I was little, my favourite outfit was my bumblebee tights.
Bumblebee tights.
Black and yellow stripes.
Oh, dear God.
Didn't you ever love anything that much?
Yes.
Hii inamhusu Louisa Crack, msichana machepele kutoka katika familia ya kimaskini ambaye pia ni mfanyakazi katika mgahawa nchini. Sasa movie inaanza ikimuonesha Louisa anafukuzwa kazi katika mgahawa huu, na kwa sababu alikuwa ndiye anayetegemewa kiuchumi nyumbani kwao, mambo yanakuwa magumu na kumlazimu Louisa kutafuta kazi nyingine haraka. Katika harakati hizo anajikuta anapata nafasi ya kazi za ndani katika familia ya tajiri. Siku anayokwenda kuanza anagundua kuwa kumbe kibarua chake itakuwa ni kumtunza mtoto wa pekee wa familia hii aitwaye William, ambaye alikuwa ni bosi wa benki, lakini kwa sasa jamaa huyo amepooza mwili mzima baada ya kupata ajali kubwa ya pikipiki. Sasa mwanzo wawili hawa wanakuwa ni kama paka na panya, lakini kadri wanavyoendelea kuwa pamoja, uswaiba unajengeka kati yao na kuanzisha uhusiano wa karibu zaidi, uhusiano ambao baada ya muda unaingia doa baada ya William kumpa taarifa nzito Louisa. Taarifa gani? Ili nisikuharibie movie, ni vyema ukaitafuta, ukatazama na ukagundua mwenyewe. Namba 3, The Blue Lagoon. Movie hii inawahusu ndugu wawili wa kiume na wa kike ambao walitelekezwa katika kisiwa kisichoishi watu tangu wakiwa wadogo, ambapo baadaye wanapokuwa watu wazima wanaingiliana na kupata mtoto. Movie inaanza ikiwaonyesha watoto hawa Richard na Emeline wakiwa kwenye jahazi ya mzee wao, lakini ghafla jahazi linashika moto, na ili kufuata protokoli za uokoaji, mzee anaamua kuwaweka watoto kwenye lifeboat huku akiweka chini ya uangalizi wa baharia wake aitwaye Paddy. Sasa boti hii ndogo inapelekwa na upepo hadi katika kisiwa kisichokuwa na watu, ambapo siku chache baada ya kufika hapa yule baharia Paddy anafariki na kuwaacha watoto wakiwa wenyewe. Nataka kila kinachofuata baada ya hapa ukishuhudia mwenyewe, lakini cha kukwambia tu movie hii nzuri ilitoka tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1980. Ulikuwepo. Namba 4, Don't Breathe.
Who's there?
Stay right there.
How many of you are there?
Just me, man, all right? Just let me go, please. Okay, I swear to God.
Hii kitu inamhusu msichana aitwaye Rocky na washikaji zake wawili wa kiume waitwaye Alex na Manny, ambao watatu hawa ni wezi vibaka, ambapo siku moja wanakwenda kuiba kwenye nyumba ya mzee kipofu anaishi mwenyewe. Lakini ajabu ni kwamba kazi inakuwa ngumu baada ya kipofu kufunga milango yote ya nyumba, kwamba hakuna mtu kutoka, na kuanza kumuua mmoja baada ya mwingine. Maswali muhimu ya kujiuliza ni kama mzee huyu ni kipofu, anawezaje kuua watu watatu, tena vibaka waliobobea na wenye silaha? Lakini kama anaweza kufanya hivyo, kuna mtu atatoka humu ndani? Kuyapata majibu ya maswali haya unatakiwa kuitazama Don't Breathe, kwa sababu pia mbali na upofu wa mzee huyu kuna siri nyingine kubwa inagundulika katika dakika 42 ya movie hii. Na movie yenyewe ina mshike mshike mwanzo mwisho na surprise kibao. Kwa hiyo sio movie ya kuacha kuitazama. Namba 5, Terminator Dark Fate.
Scared, but I'm here to protect you.
Never seen one like you before. Almost human.
I am human, just enhanced.
Terminator Dark Fate ni mwendelezo wa movie za Terminator, ambapo safari hii roboti T-800 au Arnold Schwarzenegger anatumwa kurudi nyuma ya muda na kumuua John Connor, dogo ambaye anatajwa kuwa atakuja kuwazuia Terminator kutawala dunia, na anafanikiwa kumuua. Lakini miaka kadhaa mbele anatumwa roboti mwingine noma zaidi aitwaye Rev 9 kwenda kumuua binti aitwaye Daniela ambaye naye anatajwa kuja kuwa tishio kwa roboti. Sasa katika kuhakikisha hili aliwezekani, Sarah Connor, Arnold Schwarzenegger na Gracie wanapambana kufa na kupona kumzuia roboti huyu hatari aliyetumwa kutoka upande wa Terminator. Atafanikisha jukumu lake? Itafute Dark Fate kugundua zaidi. Namba 6, Tangled.
Ah, alone at last.
Tangled inamhusu Rapunzel, binti mwenye nywele za ajabu ambaye anatekwa na bibi mchawi aitwaye Gothel tangu akiwa mtoto mchanga na kwenda kufichwa kwenye nyumba ya mnara, huku bibi huyu akizitumia nywele za Rapunzel kujirudisha ujana kila anapozeeka. Movie inaanza ikimwonyesha Rapunzel akiishi maisha yote kwenye mnara huu bila kutoka, akidhani kwamba mchawi Gothel ndiye mama yake mzazi, ambapo bibi huyo mchawi amemdanganya Rapunzel kuwa huko nje watu wanamsaka ili waibe nywele zake za ajabu. Sasa siku moja kibaka aitwaye Raida anaiba, na wakati anakimbia kujificha msituni anakutana na mnara anaoishi bibi huyu. Anaingia kujificha, lakini matokeo yake anaishia kukutana na Rapunzel, na kuanzia hapo kila kitu kuhusu maisha ya msichana huyu yanabadilika. Movie hii ni nzuri sana kwa watu wanaopenda katuni, lakini pia inawafaa sana watoto wa kike kwa maana ya watoto kiumri, kwa sababu ina princess, lakini pia inafaa watoto wa kike kwa maana ya wadada, kwa sababu pia inahusu nywele na mambo mengi ya kike. Namba 7, Big Sick.
Again, yeah.
I'm just not that kind of girl. I only have sex once on the first date. I'm just gonna call an Uber.
Your driver will be ready as soon as he puts on his pants.
Movie nyingine kuhusu siku ya wapendanao. Hii imechezwa na Kumail Nanjiani ambaye ameigiza kama stand-up comedian chipukizi ambaye pia ni dereva wa Uber. Sasa siku moja baada ya kutoka kwenye show anakutana na mwanafunzi wa chuo aitwaye Emil na wanakuwa na one night stand ambayo baada ya hapo inabadilika na kuwa uhusiano wa mapenzi. Sasa wazazi wake Kumail wanataka aoe mtu ambaye ni Mpakistani kama yeye. Kwa hiyo mama yake ashamletea picha za mademu kibao achague, lakini yeye hana time nao. Sasa kuna picha aliyachaga kwenye begi nyumbani kwake. Siku moja Emil akija kulala geto kwa Kumail, anagundua picha hiyo na moja kwa moja anadhani ni mwanamke wa Kumail. Kwa hiyo wanagombana na wanaachana. Lakini siku chache baada ya kuachana, Kumail anapata taarifa mbaya kuhusu Emil, ambapo inampelekea sasa amtolee uvivu mama yake kuhusu kumletea wasichana ambao yeye hawataki, na aanze kupambana kuhakikisha anarudisha penzi lake na Emil, msichana anayempenda zaidi. Namba 8, Crazy Stupid Love.
25 years of marriage and you have nothing to say? I'll just say it. I slept with someone. You, Cal, but I think the fact that I did it, it just shows how broken we are and how much we really...
If you keep talking, I'm going to get out of the car.
Oh my God, Cal!
Jina linajielezea. Movie hii inamhusu jamaa aitwaye Carl ambaye anagundua kuwa mke wake anatembea na bosi wake huko anakofanyia kazi. Hii ikiwa ni baada ya miaka 25 ya ndoa yao, na yeye akiwa hajawahi kumsaliti mke wake hata siku moja. Sasa kwa sababu ya stress anaanza kwenda baa na kulewa. Huko anakutana na lover boy aitwaye Jacob, na Jacob anaanza kumfundisha Carl namna ya kuwatumia wanawake kama toilet paper, ukishatumia unatupa. Sasa kwa nini movie inaitwa Crazy Stupid Love? Kwa sababu baada ya Carl kuiva katika sekta ya wanawake, anajikuta anaingia kwenye matatizo ya kipuuzi na mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi ya alivyotarajia. Movie hii ni comedy yenye story nzuri sana na surprise kibao. Kwa hiyo ili nisikuharibie utamu, itafute na uitazame. Namba 10. Kwa sababu leo ni Valentine Day, hatuna movie namba 10. Badala yake tunataka wewe uende kwenye comment na utuambie movie ambayo unaipenda na unadhani unaweza kutazama na mpenzi wako kwenye siku ya wapendanao kama leo. Orodha yetu inakomea hapa kwa leo, na list nyingine kama hii tutaiweka Ijumaa ijayo. Kwa hiyo nikukumbushe tu like na kushare na wenzako ili nao wafaidi kwa leo, na wewe usisahau kusubscribe ili usipitwe na episodi ijayo. Mimi ni Kelvin Kagambo, mpaka wakati mwingine, kwa heri.